Read for us.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of the righteous man availeth much.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
Confess your sins one to another and pray for each other that you may be healed.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
The prayers of the righteous are so beneficial when prays diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye haki ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwaminifu kwa hilo.
The righteous is one, himself is faithful to this word.
Yeye mwenyewe ni mwanafunzi kwa hilo.
Himself is a disciple in this word.
Ana imani kwa hilo.
He has faith in this word.
Na ndio missionary hapa.
And that's a missionary here.
Alipotuzaa kwa hilo na kutufundisha hilo, tukaona Mungu akituponya magonjwa sugu.
When he begat us in this word and taught us this word, we saw God healing us callous diseases.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one.
Ugonjwa huo wa mshipa wa kufura unakuwa mkubwa.
The hydrocele, the swelling.
Pasaka hiyo nikapona.
During that Easter, I was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilipomwambia pastor yule wa kwanza niliyekaa naye, nilimwambia hata hivi unavyoniona hivi mimi nimefura sehemu za siri.
Because when I told the preacher, the first one I sat down with, I told him, as you see me now, I'm swollen in my private parts.
Nimefanya kubambanya tu, kufunganya funganya ili visifurishe suruale.
I've just covered myself for the trouser not to be heaped.
Nikamwambia na maneno haya nayo yanakuja kwa sababu gani?
I told him what the cause of all this.
Akaniambia michezo ya huko katoto katoto, watoto kucheza, haijalishi hawa ni ndugu moja au huyu ni mama mdogo, mradi ni watoto mnacheza.
He told me all the childish games you did. It never mattered your siblings, or maybe this is your aunt. So long as you're young playing.
Haya, wewe niendeni mkatafute kuni, sisi nasi tuko hapa, huyu ndiye mama, huyu ndiye baba, mnajifunika nguo.
So you go and seek for firewood. We are also here. This is our mother, this is our father. You cover yourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno haya hutokezea huku huku, lakini pepo mwambia mtu haya ni maneno ya utotoni haya, tulikuwa hatujakomaa.
These things came from there. But the devil can tell one, these are childish things. We are not matured.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia haya ndio yanaleta maneno haya haya.
He told me these words are the ones that are causing these diseases.
Nami nilijivunia nilipokomaa katika ujana, nilikuwa shabiki kweli kutembea matangani na wapi na madisco, lakini rafiki sikupata.
And I was so proud when I matured in the youth age. I was a fan to walk around in the funerals and everywhere and all the discos. But a friend, I never got one.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikawa nashangaa nishikwe na magonjwa haya nifure sehemu za siri.
So I was surprised to be attacked in my private parts.
Na mimi nilipokomaa, hata nimekomaa, nilitembea kweli kwa madisco wapi na wapi.
And when I matured, I'm grown up now. I truly went to the discos and funerals.
Mimi missionary
Missionary preached here.
alihubiri hapa kaswende za laana.
He preached about the syphilis of a curse.
Mimi sikuamini haraka.
I never believed easily.
Sasa mimi sikuenda majengo mimi.
I said I never went to those areas.
Na matangani na wapi nilienda,
And in funerals and everywhere I went,
ndio niko mbioni nipate rafiki nikaokolewa.
that's why I'm so much in a hurry to get a friend. I was saved.
Maana nilikuwa naamini ya kwamba dhambi ile ile ni ile dhambi ni uwe mtu anaweza kutunga mimba.
Because I used to believe that the sin, that's when you can
Yale tuliyafanya kweli wakati tuvifaranga.
pregnant one. We did, but because we are still young, the preacher told me, no, sin is not through maturity.
Mhubiri akanambia, dhambi si kule kukomaa, mlipoondoka pale si mlijihadhari baba asijue na mama asijue, hata mkalishana kiapo usiseme.
When you leave that place, you are cautious your father not to know and the mother not to know till you swear to each other, don't say this.
Na ukasema haya maneno, huyu rafiki tena.
And should you say these words, you'll never be my friend again.
Mlikuwa mnajua mabaya na mema,
You knew good and evil.
na mnakule kutambua ya kwamba huyu ni mke na huyu ni mume.
And you have that statement that this is a wife and this is a husband.
Fahamu hizo mko nazo, basi mlikuwa mnajua kweli.
You have all that discernment. So you knew the truth.
Na dhambi ni zile hisia.
And sin is a feelings.
Hata kama mlikuwa wadogo, lakini hamkuona hisia.
Even if you're young, but didn't you feel anything in you?
Hata waliolala wanaamuka, maana damu zinatembea tena, mnaapishana kiapo.
Even your organs going up because the blood is flowing. And again, you are swearing to each other.
Haya mishipa ulipata hapo.
So you got the hydrocele from that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama ni kaswende mlizipata hapo, maana hiyo ni dhambi hata.
And if syphilis, you got it from that area. Because that is sin.
Yesu alisema imeandikwa msizini, lakini atazamaye kwa kutamani.
Jesus said, it's written, you should not commit adultery. But whoever observes and desiring,
Muwadogo kweli, lakini si mlitazamana.
you are young, but you coveted each other.
Amen.
Amen.